Ya mwisho, mambo ya finance bill mliona vile ilienda. Wabunge wote ya Kiambu walitoroka, wasaliti. You know? Na mbali tuko na shida katika hii mlima ya wasaliti ni Kiambu. And you guys have a job to do. You must help our community. Pahali Operation Fagilia inatakikana ni Kiambu. Ukisema harambee mnasema fagia. Harambee. Wasaliti wote. Ichung'wa, Wamacukuru, Kiragu, Kahangara, Kagombe, Kururia, King'ara, Koimburi, Alice Ng'ang'a, Kawanjiku, tufagie tusifagie? Wamuratha, Wamuchomba. Pahali iko kazi ya kufagia ni Kiambu, si ndio? Pahali inataka kifagio ile kali ni Kiambu, na si ninyi mtafanya. Nimeona William Ruto ukilalamika ati oh, kuna watu wanaitwa Gakunia, kuna watu wanaitwa Gitungati. Wacha nikueleze who are those. I don't think you know and what it means to the people of this community. Gakunia ni wasaliti wa jamii. Gakunia, William Ruto, ni wale watu unapea pesa wakusaidie kunyanyasa Wakikuyu. Gakunia, William Ruto, ni wale watu unapea pesa waharibu mali ya Wakikuyu. Hawa akina Kuria, hao ndio Gakunia. Wacha nikuambie William Ruto, hiyo Gakunia ni ile watu unatumia waende kuchoma mali ya Wakikuyu Gikomba. Wale watu wanaitwa Gakunia ni wale unatumia kufuta watoto wetu kazi. The people ambaye wanakufuata kuhangaisha jamii yetu. Na hao ndio watu wanachukiwa zaidi katika hii jamii. They are the most hated people in this community. And their crime is never forgiven. And those people will be punished next year. Si ndio? Nikuambie William Ruto, hao watu unaita Gitungati, let me tell who those are. It is this team here. Ni wale wazalendo, ni wale wazalendo wanasema hawatakubalia wewe kuhangaisha jamii. Ni wale wazalendo wanasema hawatakubalia wewe kuchoma mali ya Wakikuyu. Ni wale wazalendo wanasema hawatakubalia wewe kufuta watoto wao kazi. So when William Ruto, you talk about Gakunia and Gitungati, you don't know what you are talking about. It's a very emotive matter in this community. Na wewe utajua next year hiyo watu yote Tukunia unatumia by saa 2 watakuwa nyumbani. And I can tell you, William Ruto, the punishment for the traitors of this community is even more severe than the punishment they'll give you. They will be punished more because betrayal is never forgiven in this community. It has no remedy. Those are the people you have bought to persecute this community, the community that made you president. You have given them money to turn against their own people. Tunaskia Thursday hii inakuja, umepanga na Moses Kuria vile atachoma mali ya Wakikuyu. Umepanga na Moses Kuria vile watu watapigwa. Umepanga na Itumbi na goons mkuje muhangaishe hao watu ya Mlima Kenya. Those are the traitors. Hao ndio unaita Tukunia na hujui iko jina ingine wanaitwa Kudangotume. Iko ingine wanaitwa Gati. Iko ingine Komerera ni wale walijificha bunge. Wale Komerera ni wale they are neither here no. Wanajifanya wako huko na wako wapi? Si ndio? Let me tell you, wacha nikuambie Kasongo, you cannot save those traitors. They have crossed the red line against the community. This is a community that cannot accept betrayal. So hata ukienda kwa mikutano kulalamika ati wanaitwa Tukunia, there is nothing you can do. Their punishment is ready. People are waiting for the date. So hiyo Tukunia William Ruto nalia ati wanapigwa, utayarishe kwenda nao Sugoi. Mashamba yako ni kubwa. Uko na shamba umeiba pale Kilgoris wakati hapo. Uko na shamba ingine umeiba David, hiyo tutachukua. That one will take and reinstate it to the people. Yeah? Yeah, si ndio? Uko na shamba uko Sugoi. Iko pahali ingine inaitwa Korere. Wewe hiyo wasaliti yote ya mlima uende na hao. Their fate has been sealed. Ama hatujamalizana nao?
None of them, I want to tell you, William Ruto, all those traitors around you who have betrayed their community, who have helped you to persecute the mountain people, who have helped you to wreak havoc against their businesses, who have helped you destroy the community and their economic base, their fate has been sealed. And there is nothing you can do. It has nothing to do with Rigathi Gachagua. It has everything to do with the community. And their case has been decided. Wote hawa kina Ichung'wah by saa 2 watakuwa nyumbani. I want to tell you. Hiyo ujue, nimeona ukilia, oh sijui watu naitwa Tokonia, oh nini. Tena nimeona unalia mambo ya kazi. Why are you crying? You are crying because you had a plan to isolate this community, 41 versus 1. We stopped you. We organized, united our people, and looked for our cousins. Today we are safe. Our cousins are with us. That is why you are bitter about cousins. Because your plan was a repeat of what you did in 2007. In 2007, you joined Raila Odinga and others and mobilized 41 against 1. When you hounded me out of office, your plan was to unite the rest of Kenya against the mountain. You wanted to isolate us. It has come to a cropper.